Viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu ndio somo la leo. Alafu andika Ezekiel sura 47. Viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Tuna viwango vinne vya ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu viko vinne na tutaviona leo. Na lengo la somo la leo ni kukuvuta uende kwenye kiwango cha nne. Amen. Ni muhimu sana sababu wengi ambao walikuwa kwenye kiwango cha kwanza na cha pili wengi walirudi. Na Jumapili tumekuwa na ibada nzuri ya ujazo wa Roho Mtakatifu na nimepokea shuhuda nzuri. Kuna watu walipoenda nyumbani wakaanza kunena kwa lugha non stop. Nilifurahi hizo shuhuda za baraka sana. Let me tell you, Roho Mtakatifu akianza kuachiliwa juu ya kanisa, na kama mkikubali na kutii, mkakubali kuflow naye kwa viwango vingine, mkakubali kuchukua mtembeo ukaupeleka chumbani kwako, ukaupeleka nyumbani kwako, na mimi niwaahidi kitu kimoja kizuri: vitu vingi vitachipuka kwenye maisha yenu ambavyo hamkuvitarajia. Vitu vingi vitachipuka kwenye maisha yenu, yale ambayo mkuyaona yataanza kuonekana. Ezekiel sura 47 kuanzia mstari wa kwanza. Tuna viwango vinne vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Taanza kusoma mstari wa kwanza. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba. Huo ni unabii wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Huo ni unabii wa mtembeo wa Roho Mtakatifu. Lakini kwa wale ambao mna Biblia za kawaida hard copy, unaona kuna reference kule. Umeona kwenye reference pana Yoeli 3:18. Umeona kwenye reference ya huo mstari wa kwanza kuna Yoeli 3:18. Ukisha mtaja nabii Yoeli unazungumzia ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna Yohana sura ya 7 mstari wa 38, mito ya maji yaliyo hai itatiririka kutokea ndani ya mtu aliyeamini. Kwa hiyo mstari wa kwanza unaposema tazama maji yaliyotoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Let me tell you, hapa anazungumzia unabii wa kumiminwa kwa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Kumiminwa kwa Roho Mtakatifu kutoka kwenye madhabahu zenye mtembeo wa Mungu. Hayo maji unapoiona hapo ni ujazo wa Roho Mtakatifu, ni kumiminwa kwa Roho Mtakatifu. Yohana sura ya 7 tulisoma wiki iliyopita mstari wa 37 na ule mstari wa 38 kuelekea mstari wa 39. Yeye aniaminie mimi, Yesu alisema maneno kama maandiko yalivyosema. Biblia inasema mito ya maji yaliyo hai itafanyaje? Bwana siwasikii washirika wangu, itafanyaje? Itatiririka kutokea ndani yake. Kwa hiyo huu ni unabii wa kumiminwa kwa Roho Mtakatifu kwenye madhabahu zetu. Yaani maji yanapaswa kuwa yanashuka kwenye madhabahu, watu wanajaa. Maji yanapaswa kumiminika kutokea kwenye madhabahu zetu. Ndio maana nawaambiaga mara nyingi kwamba madhabahu zetu lazima ziseme. Lazima ziseme, lazima zihudumie maisha ya watu. Kwa ni unabii. Anaposema nyumba ya Bwana hapa, anazungumzia unabii wa ujazo wa Roho Mtakatifu kwenye nyumba ya Mungu. Maana watu watakuwa wanaingia na kuchukua maji, wanaingia na kujaa Roho Mtakatifu, wanaingia na maisha yao yanabadilishwa. Ndio maana usikae mahali tu kwa sababu ni dini yenu, ulirithishwa na wazazi wako. Kaa mahali pana mtembeo wa Roho Mtakatifu. Kaa mahali unaweza kumwona Mungu katika uhalisia. Ni muhimu sana. Kwa hiyo ni unabii. Unabii wa siku za mwisho ya kwamba Roho atamiminwa juu ya wanaomwamini Yesu, lakini juu ya kanisa pia kama kusanyiko, Roho atamiminwa juu yao. Mstari wa pili, ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake iliyoelekea mashariki, na tazama maji yalitoka upande wa kuume. Mstari wa tatu, na alipotoka mtu yule, naamini alikuwa ni malaika mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000.
Dhiraa 1000 ni mita 500. Akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya mguu. Tuko mpaka hapo? Mstari wa 4, kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha, maji yakafika mpaka viuno. Mstari wa 5, kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Kiwango cha kwanza, leo mnisikie kwa makini sana. Kiwango cha kwanza, inaweza kupa shida kuandika, lakini ndivyo utakavyoandika, sijui wewe. Mimi hata sijui namna ya kuambia. Ila kiwango cha kwanza, maji yalifika kwenye viweko vya miguu hapa. Labda nipande huku mtaniangalia vizuri. Kila mmoja nitazame. Alipopima dhiraa 1000, maji yalikuwa hapa. Yalikuwa kwenye viweko vya mguu hapa. Maji yalikuwa yako hapa. Sasa nisikilize. Hii ni level ya kwanza ya ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Nisikilize kwa makini. Level ya kwanza ya ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ni watu ambao yale maji yapo kwenye viweko vya mguu. Level yao ya ujazo wa Roho Mtakatifu iko hapa. Hapo leo mtanielewa vizuri, na naamini kila mmoja ataona sababu ya kupush na kupeleka viwango vile apeleke juu na kujitoa kwenye ngazi ya chini. Kwa hiyo ngazi ya kwanza ni hii hapa, maji yalikuwa hapa. Nataka nionyeshe issue ya maji kuwa hapa. Maji yakiwa hapa unaya control tena bila kuhangaika. Si yako hapa bwana, unatembea vizuri kabisa. Maji yakiwa hapo unatembea vizuri tu, wala yakuzuii. Yanaashiria nini yakiwa hapa? Yanaashiria kwamba huyu mtu, unaona maji yako hapa, wote huu ni mwili, haujafunikwa na maji. Maji yako hapa, huu ni mwili. Nataka niwafundishe kitu tofauti hapa. Maji yako hapa, huu ni mwili. Kwa hiyo maana huyo mtu asilimia 99 au tuseme 95 ni mtu wa mwilini, ni mwili. Nisikie kwa makini. Hawa watu ambao ujazo wa Roho Mtakatifu wanaombaga dakika 5, wanaombaga dakika 6, akiamka asubuhi au siku nzima uwezo wako wa kuomba tu ni dakika 10 au 5 au 6. Ni watu ambao wanaendeshwa na mwili kwa asilimia 95. Ni watu wa mwilini japo wameokoka. Ni watu ambao wanaendeshwa kwa hasira, fitina, uzushi, usuda, vitu kama hivyo. Ni watu wa mwilini. Ni Mkristo ambaye anaweza kutazama movie, sikia nyimbo za Bongo Flava. Ni watu wa mwilini. Yaani angalia level yote iliyobaki ni mwili. Maana huyu mtu anaendeshwa kwa tabia za mwilini. Tabia za mwilini. Alafu isikusumbue, kuna siku Paulo alikuwa anawaambia Wakorintho hivi, siwezi kusema na ninyi aina fulani ya mambo kwa sababu ninyi bado ni watu wenye tabia za mwilini. Na wanyosha maziwa kwa sababu hamjakiweza chakula kigumu bado, na hata sasa hamkiwezi. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia za rohoni. Umeona? Hawa watu walikuwa na tabia za mwilini. Na anasema Paulo hakuweza kusema nao kama watu wenye tabia za rohoni, kwa sababu walikuwa ni watu wenye tabia za mwilini. Nisikilize, listen to me. Mtu yote mwenye ujazo wa Roho Mtakatifu kwenye viwango vya viweko vya miguu ni mtu ambaye hawezi kusikia aina fulani ya vitu na akavielewa. Yaani kwake ukivisema ni kama unapoteza. Huyu baba wa kiroho wa kanisa anasema hivi, hawezi kusema nao aina fulani ya vitu kwa sababu bado ni watu wenye tabia za mwilini. Angalia, kwa hiyo manake hii aina ya ujazo wa Roho Mtakatifu ya viweko vya mguu ni mbaya sana, kwa sababu itazuia aina fulani ya udhirisho wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu hataweza kusema na wewe kwa namna fulani. Akasema hivi, bali kama na watu wenye tabia za mwilini. Yaani maana yake nazungumza na ninyi kutokea kwenye hiyo platform. Nyinyi ni watu wa mwilini, kwa hiyo tunazungumza kama watu wenye tabia za mwilini. That's terrible. Anasema kama na watoto wachanga katika Kristo.
Hawa mara nyingi waga ni watu wachanga, hata kama amekaa kanisani miaka 10, waga wamekubali kuwa watoto wadogo tu. Watu wenye tabia za mwilini ni watu ambaye ukimfanyia kakitu kidogo hivi anaondoka kanisani, anaacha kuja ibadani. Ni watu ambao akipata changamoto ndogo tu anaacha na kuja kanisani, anatupilia mbali masuala ya ibada. Hawa ndo watu wa level hii. Hawa ni watu ambao mwili unawaendesha. Hawa ni watu ambao akikosa ile ya kula Jumapili haji kanisani, aenda kuitafuta sokoni. Ni watu wenye tabia za mwilini, wanaendeshwa na mwili. Roho Mtakatifu yuko kwao, lakini anafanya kazi kwa mbali. Mstari wa pili, na aliwaonyesha maziwa si kwa lisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamkiwezi. Hawa hawakiwezi chakula, eh? Kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, jambo la ajabu ni ile hapo, hata sasa hamkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia za mwilini. Baba wa kiroho anaambia watu wake wa kiroho, that's terrible. Maana ikiwa kwenu kuna usuda na fitina, wameshaanza kuona hawa waliojaa Roho Mtakatifu kwa level ya vioko vya miguu wanawaga wana usuda na fitina. Je, si watu wa tabia za mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Nataka msome statement, kila mmoja anitazame. Anasema hivi, nataka labda niwasomee hapo ili muelewe kwenye kipengele. Je, ninyi si wanadamu? Kwa nini anasema hivi, je, ninyi si wanadamu? Manake mtu aliyejaa Roho Mtakatifu vizuri sio mwanadamu. Nisikizeni. Ukisha kuja kwenye tabia za kimwili, ndio maana hata kabla ya kuongea umbea, hata kabla ya kuanza kuongea umbea na kumdanganya mtu, kuna vitu waga watu wanaanza kuvisema. Unajua sisi ni wanadamu. Yes, sure. Sisi ni wanadamu. Yes. Hatujakamilika. Good. Hakuna mkamilifu duniani. Eh? Lakini ngoja nikwambie ya moyo wangu kwa habari ya lile kanisa. Ngoja nikwambie, sisi ni wanadamu. Au mimi naona vibaya, labda mimi nakosea. Ngoja nikwambie, labda mimi nakosea, labda ni mimi, labda ndio wanadamu hao, labda ni mimi. Unaona vile visentensi vya ni defensive mechanism. Yaani ni ajisafisha, good, hiyo sentensi nzuri, au anajiaminisha kwa yule mtu. Sisi wanadamu sio wakamilifu, ndio watu. Mbona Paulo kuna watu alikuwa anawatukana kabisa, anawaita hayawani na alikuwa watubu. Manake watu ambao wa Roho Mtakatifu yuko peak, wakiongea jambo hawataki kulirudisha. Labda nilikosea, labda mnisamee. Yesu alimwita Herode yule mbweha, mwambieni mbweha, na hakwenda kutubu. Bwana Yesu, natukana watu, ulikuja kufa kwa ajili yao. Alisema mengine hayatafiwa na mimi, mengine ni mambweha, yatabaki kuwa ni mbweha. Yes. Naelewana sawa sawa. Hiyo ndo level ya kwanza ya watu. Ni watu wenye usuda, wenye fitina. Ni watu ambao mkwaze kidogo tu hivi anaondoka kanisani. Lakini pia kingine ni watu ambao wanaendeshwa na masuala ya kimwili. Ni watu ambao hata wakija kanisani ni mambo ya kimwili. Ni watu ambao hata uvaaji wao bado uko kwenye masuala ya kimwili. They are not spiritual, they are carnal. Watu wenye tabia za mwilini. Ni watu ambao mko kanisani lakini bado wanatukana kwenye message. Mimi sio mama yako, usinizoee. Watu kama hao wako hapa hapa. Mimi sio mama yako, usinizoee. Kuna watu wanatukana kwenye message na mko hapa kanisani. Hujui kuongea mdomoni, ila roho yako ina matusi mengi mno. Hayatoki hapa ila yanatokea kwenye hapa. Hii. Unajua maneno ya moyoni yanajitranslate kutoka kwenye namna mbalimbali. Yanaweza kuja kwa maneno ya kawaida, yanaweza kuja kwa typing. And it's not error, it's out of your abundance. Mtu mwema katika hazina njema hutoa vyema, na mtu mbaya katika hazina ambayo ufanyaje hutoa vibaya. Kwa wale watu ambao Roho Mtakatifu yuko chini, wao wako juu, kuna hazina wanayo kwenye mioyo yao na wanaweza kuitoa. Mimi mshirika yuko kanisani, wanagombana na mume wake, alafu na siku anapitiliza anasema malaya wewe. No, it's not by default. Kuna kazina nacho ndani.
Yaani hata kama havijaisha kuna kakiba bado kapo. Ndio maana limetoka hilo neno. Usitudanganye kwamba nilipitiwa. Kipo ndani. Huwezi kumuita mwenzako malaya. Ni mtu wa tabia za mwilini. Ni mtu wa tabia za mwilini anaweza kufanya vile. Kuna wenzako ambao waume zao walikuwa ni walevi wa kuanguka na kubebwa, ila prophetically walimuita mchungaji. Mama mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja, alimfuata akamwambia, naona mume wako ni mchungaji. Akasema, hey, mfahamu mume wangu ni mlevi na akija waga ananipiga. Mtumishi wa Mungu akasema, lakini mimi naona ni nani? Ni mchungaji. Yule mama alipoondoka pale, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu, yeye alikuwa ni mdogo, akaanza kumuita mchungaji. Akiwa amekaa na wenzake, mume wake akiwa anakuja anasema, samahani mchungaji anakuja, ngoja nikamwandalie. Wenzake wanasema, oh, hey. Nafikiri mama ameathiriwa sana na matatizo ya ndoa yake mpaka anakosea kusema. Anasema mchungaji, wakati jamaa linamdunda kila siku, sababu anaona kwa jicho la rohoni, sio jicho la mwilini. Watu wenye tabia za mwilini ndivyo walivyo. Na Paulo anapoongea nao, anaongea nao kama watu wenye tabia za mwilini, anaonyesha maziwa, wala hawajafit kupewa chakula kigumu. Naeleweka sawa sawa? Me, I want you to be very smart. Kama unavaa, usivae ili watu waone mwili wako ulivyo. Vaa ili watu wamuone Mungu wako alivyo. Nimesemaje? Usivae ili watu waone makalio yako yalivyo. Vaa ili watu waone Mungu wako alivyo. Usiache viungo vyako wazi, kwa sababu Mungu wako hayuko uchi. Amefunikwa na vazi la utukufu. Na aliposhuka wakati wa Isaya, upindo wa vazi ulifunika hekalu. Amevikwa na vazi. Yaani maana yake nini? Mungu amevaa kama ligauni limejaa hivi. Yes. Kama ni likanzu limejaa. Tena ndani ya mkini kuna resi zaidi ya 7. Amejaa. Yeah. Kwa hiyo unakumbuka kina mama wa zamani walikuwa wanavaa vitu vingi vingi vingi. Cha msingi ni ili wasionekane, ila sasa hivi wanataka Mungu yao atingishike. Kwani kwa sababu roho hayupo. Ni watu wenye tabia za mwilini. Haiwezekani mama sasa hivi anavaa nguo ya ndani peke yake. Havai hata ile sketi, havai chochote, havai, hawataki. Unasema ni joto. Sijawatukana. Nimewaambia tu style za sasa hivi zinanishangaza mimi. Ila Mungu ungefanikiwa kumuona ni amejaa mavazi. Sasa Roho Mtakatifu akiwa huko chini, hata unapoenda kununua nguo itakuconfuse, sababu vipaumbele vyako vimeharibiwa na adui. Vijana wa kiume, Roho Mtakatifu akiwa hapa unamcontrol. Unaweza kumpeleka kwenye bonanza, kwenye kamari, unamcontrol, yani unamudu. Yani Roho Mtakatifu akiwa hapa ni kwa Mungu akuongozi kabisa. You are carnal man. Japo uko kanisani, japo nakiri nimeokoka, very carnal man. Na aliwaambia Paulo, nawaambia mapema, watu wa tabia hizi hawataona ufalme wa Mungu. Warumi sura 8 mstari wa 6. Nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho Mtakatifu ni uzima na amani. Warumi sura ya 9 mstari wa 8 nafikiri inasema mkifuata mwili mwataka kufa. Yaani kama unataka kuyaua maisha yako, ufuate mwili. Sasa hawa watu ambao ujazo wa Roho Mtakatifu uko hapa, ndio hawa watu ambao kanisani lazima wapigie simu, njoo ibadani bwana, njoo ibadani. That's dangerous. Ni kwa sababu wewe unamudu Mungu, unampangia ratiba Mungu. Wengine hatuna hiyo option. Hiyo button walishaingoa, haipo. Yaani kompyuta zetu hazina button ya escape Sunday service. Hazina hiyo button. Hazina hiyo button.
Lakini wewe button bado nayo. Unaweza ku escape Sunday service. Unaweza kuja Jumapili tena hii, labda umeamka vizuri. Unajua kuna washirika eh? Akiamka vizuri anakuja ibadani, akiamka vibaya haji ibadani. Hiyo ni level ya kwanza. Twende level ya pili. Level ya pili ni magoti. Sasa nisikilize. Huyu mshirika, naomba niwaambie kitu kingine cha mwisho cha muhimu sana kwa habari ya vioko vya mguu. Vioko vya mguu, huyu mshirika hanaga hofu ya Mungu pia. Hofu ya Mungu iko chini sana. Ile heshima ya dhati kwa Mungu hanaga. Kama ile ya Yusufu, nifanyaje uovu nimkose Mungu, hana. Ila nisikize kwa makini. Akipanda level akafikia hapa, listen to me. Akifikia hapa, kuna kitu kinatokea kwenye maisha yake. Ameanza angalau kuwa na aina fulani ya mabadiliko kwenye maisha yake. Nisikilize. Huyu mtu wa hapa, nisikilizeni pia, huyu hapa waga atubu akifanya jambo, kwa sababu moyoni mwake ile dhamiri yenyewe ni kama imekufa, ni kama imerudi kwenye zero hivi. Kwa hiyo hata kama akifanya jambo hahukumiwi ndani ya kwamba hapa umekosea, ila akipanda kuja hapa kwenye magoti, hiyo ndio level ya pili, ujazo wa Roho Mtakatifu. Huyu sasa hana nguvu ya kutawala mwili, ila hofu ya Mungu imepanda panda. Kuna wakati akifanya mambo yako sawa, kuna kitu kinamwambia umekosea, anajisikia kutubu. Kwa huyu kuna kitu kimeanza kutokea kwenye maisha yake, anaweza kujirudi alafu akatubu akasema no, hapa nakosea, hapa siko sawa sawa. Ndo level ya magoti anaposema pale Ezekiel. Level ya magoti ni mwamini ambaye anafanya mambo, ni kweli yuko nje ya mstari, ila kuna kitu kinamwambiaje, hasa hapo nakosea, hapo uko kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna kitu kiko ndani yake angalau kinamkumbusha, angalau kinamkumbusha, angalau kinamkumbusha. Lakini sikilize, bado ana uwezo sana ya kuya control maji. Roho Mtakatifu hawezi kumuongoza, kwa sababu maji yakiwa hapa, si unajua unaendesha vizuri tu na unatembea vizuri kabisa kwa sababu yako hapa. Kwa viwango vya hofu ya Mungu vimepanda, kuna namna fulani hofu ya Mungu sasa anayo. Kuna vitu hata kama asipokuja kanisani Jumapili moja ya pili, anajisikia hukumu ndani ya moyo wake. Sasa huyu angalau hukumu imeanza kupanda moyoni mwake. Hawa wengine hawa ni vyovyote kwa namna yote wakati, yani yeye ni chochote. Na hata akiwa kanisani ukiwa unaongea hivi, yani akitoka mlango unamwambia ulijifunza nini? Anambia tuliimba vizuri. Tuliimba vizuri. Ila huyu angalau kuna namna ameanza kupanda viwango, hofu ya Mungu imeanza kuzaliwa moyoni mwake. Twende level ya tatu, sina muda wa kupoteza hapo. Level ya tatu ni viuno. Sasa huyu ndugu kidogo maji anaanza kutaka kumwendesha kidogo. Ni mshirika, ana kiwango fulani cha ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini ipo kiunoni. Unajua maji yakishafika kiunoni yakiwa na nguvu vizuri, kuna wakati ukiinua mguu, nisikilizeni kwa makini, lala nisimame hapa mtanielewa. Huyo ambaye maji amefika hapa na ana nguvu, akiinua mguu kuna namna maji yanaanza, si ni sawa? Yanamsukuma kwa namna fulani, sio sana, lakini kuna namna yanamsukuma. Kwa hiyo ili aende hatua nyingine, kwa, ni mashirika pia ambao tayari kuna aina fulani ya mtembeo unawapeleka. Akitaka kwenda hivi ni kama Roho Mtakatifu, no, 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 usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kuna namna fulani ana uwezo sasa kuanza kujimudu. Akitaka kwenda kazini Jumapili, namwambia no, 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 napaswa kwenda kanisani. Kuna namna Roho Mtakatifu ameanza ku take over, ameanza ku control mwili wake kwa namna fulani. Kwa kuna kiwango kimepanda ndani yake. Sasa hivi angalau unajua anaomba dakika ngapi? Angalau anaomba dakika 40. Anakimbilia lisali moja. Ana lisali moja na dakika mwingine. Kwa hiyo kuna namna. Sasa hata kama akiwa anataka kupiga hatua inamsumbua kwa sababu yale maji yanamtikisa kwa namna fulani. Kwa kuna namna inamshake. Nafikiri level kubwa wako hapa kiunoni. Sasa kwa mfano washirika wangu wa ABC kama kisema labda asilimia 50, 50 labda wako kiunoni. Wengi yani kwa sababu ya mafundisho unayokufundisha kuna namna yale maji, kuna unajua kama tuliyapandisha maji kiwango fulani, kuna namna. Kuna binti yangu mmoja yuko mahali hapa nafikiri naye amekuja ibadani leo. Yeye aliacha kuja kanisani kabisa. Nimempigia simu mara kadhaa njoo, lakini kuna namna fulani. Ila wakati tunaomba siku ile ya Ijumaa. Hata hajui nini kilimtoa nyumbani, ila akashangaa ameanguka mbele yangu hapa miguuni. Ni mtu ambaye tumesumbuka naye, njoo kanisani aje. Afu kilichonishangaza ni kwamba alikuwa anakuja kanisani pale mlangoni, anaishia hapo nje. Kuna nguvu ilikuwa inamrudisha nyumbani. Sasa ile tunaomba ile siku ya Ijumaa, kuna vitu vilikuwa vinafanyika vikubwa sana Ijumaa ile siku wakati tunaomba. Ndio ikapasua ile kitu ikamuingiza ndani. Sasa mpaka afike kanisani, maanake kuna kitu tulikipandisha kama kanisa, kilifika mahali fulani. Kwa hata kama kuna maamuzi anayafanya, lakini bado anaendeshwa kwenye mapenzi ya Mungu. Amejaribu kufanya biashara fulani haziko sawa. Unajua ukiwa umeokoka afu anza kuuza vitu fulani fulani ambavyo viko sawa sawa, inakuwa sio nzuri. Lakini ndani yake kila siku alikuwa anajiambia siwezi mimi nikawa nauza hivi vitu. Kwa alikuwa hata akienda kwenye biashara akiingia mlangoni hivi kuna kitu kinamzuia. Kwa hiyo kumbe na biashara anaanza kushindwa kuifanya. Yaani akiingia hivi anashindwa kuifanya ile biashara. Ni kwa sababu kuna kitu tulikipandisha kama kanisa kilifika mahali fulani. Kwa hiyo kuna namna ni kama vile anaendesha maji, ila pia na yanamuendesha kidogo. Anaendesha, yanamuendesha kidogo. Hivi ninavyovizungumza si ndio uhalisia wa maisha eh? Huo ndio kweli. Biblia haijawahi kudanganya. Huo ni uhalisia wa maisha. Hasa huyu hata kama haji kanisani anaweza kuamka, lakini ikawa inamsumbua. Yale mabouncer ya stage 1 linalala kabisa Jumapili lile la koroma kabisa. Ukilishwa hivi kanisani niache. Hiyo ni miamba mingine kabisa. Yaani yale stage 1 lala kabisa. Unaumwa siumwi. Leo siendi. Hilo liko. Yaani haya ndio yako hivyo. Sasa kuna huyu ambaye amefika hapa, yamefika kinu. Kuna namna sasa yanampush, yanamsumbua. Kuna namna yanamsumbua sasa. Unajua ikishafika hapa, kama uko sawa anaweza kupush. Kwa hiyo kuna namna anamuendesha. Stage ambayo nataka ufike leo, uanze kutembea nayo leo. Yaani uwe sawa na wachungaji ili kila mtu hapa asisumbuke na mwenzake. Ndio nabii wa siku za mwisho. Wote watakujua. Hakuna mtu atakayemwambia mwenzake mjue Bwana. Watakujua wadogo hata wakubwa. Hii stage ndo maji yamefika hapa. Yanaitwa hivi, mto usiovukika. Mto usiovukika. Anasema hivi, maji yamezidi. I love it. Maji ya kuogelea. Mto usiovukika. Leo tunayazidisha maji juu ya maisha ya mtu. Tunayazidisha maji. Nataka leo tuyazidishe maji, alafu yawe ni maji ya kuogelea. Unajua maji yakishafika hapa kinachotokea ni kitu gani? Yanakupeleka mahali yanataka. Alafu yanakupelekea kwenye, kwa mfano, na wewe nawafurahisha kitu kimoja. Mto kwa mfano unaenda upande huu, alafu unataka ku cross river, ku cross mto uende upande. Kwa maana yake unaenda opposite na maji. Sasa maji kama bado yako chini, unavuka kabisa unaenda. Ndo washirika ambao maji ya Roho Mtakatifu yanaenda hivi. Mungu ametuambia tufunge, wao wana cross wanakula. Kwa hiyo maji yanaenda hivi, yani mtembeo wa Roho Mtakatifu wa kanisa sasa hivi ni kufunga. Yenyewe unaliona na mandazi asubuhi kwa la cross river. Haliendi na mtu ila la cross river. Yes. Na wanaona kabisa kwamba wanaona. Wao wana cross river. Nikisema hivi simsemi mtu vibaya. Nikisema hivi namsaidia mtu. Tunaelewana sawa sawa? Kwa wana cross river. Sasa nisikilize. Akitupa nafasi huyu mtu kwenye moyo wake, alafu akaletoa mafuriko fulani ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kosa lake ajipeleke. Kosa lake ajipeleke. Kama ni maji yasiyovukika, akipeleka mguu namna hii, yanambeba juu, anambia tunaenda huku. Kwa inapaswa kufika level ambayo anakuwa ni mtu asiyovukika, ili ukipeleka vimiguu vyako vile, mimi nachezaga kamari mchungaji. Wow. Beba hewani. Hatuchezagi kamari. Hatuchezagi kamari. Ndio mwisho naishia pale. Nataka upushe haya mambo. Unapaswa kuwa na washirika ambao kabla hajaenda kazini mchungaji ana masaa mawili, saa 10, saa 12, male kopa sarada. Hapo sio tu kwa unajua kuna tunasema yani unapaswa kuvumilia kuomba. Ukiwa stage namba 1 utavumilia kuomba. Ila stage ya 4 hauvumilii kuomba, unafurahia kuomba. Inakuwa ni sehemu ya furaha ya maisha yako. Hata ukiamka alfajiri you feel like doing it. Unajisikia kama kufanya hivyo kwa sababu kwako ni furaha.
Yesu alisemaje? Nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako, ndiyo furaha yangu. Kwa maana yake sasa hawa wa mto usiovukika ni furaha yao kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hawa wa mto usiovukika, nisikilizeni vizuri, hawa wa mto usiovukika, kama ni mwanamke una miaka 30 na kitu, hajatokea mwanaume wa kukuoa kiuhalali, unasema I will be ready kumpokea Yesu, na sio kuna tofauti na hapo. Hii level namba 3 hata hawahangaiki na mambo yanakujaga kwa kimiujiza. Tawaonyesha kule mbele matokeo yake ya mtu usiovukika. Ukibebwa na maji ya Roho Mtakatifu, kaanza kuonyeshwa na Roho Mtakatifu, umetoka kwenye level ya kuwa mtoto, umekuwa mwana. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kuna maana mbili za watoto wa Mungu. Ya kwanza Kiebrania wanaita nepios, maana ni mtoto mchanga anayenyonya. Ya pili ni huios, wale ndio wanaongozwa, wanaendeshwa na Roho Mtakatifu. Wanaendeshwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema Yesu akaongozwa na Roho kwenda nyikani. Hawajipelekaki kwenye mambo, Roho ndo aga anaongoza. Warumi sura 8 mstari wa 14. Hawa wanaongozwa na Roho wa Mungu. Hawa ni wana wa Mungu. This is sonship. Sonship. Hawa ni wana. Hawa ni wana wa Mungu. Karamashandarabakos. Rikarabashanda. Peace, naomba shika kinanda. Hawa ni wana wa Mungu. Kwa hiyo wanapelekwa kwenye uelekeo wa mapenzi ya Mungu. Hata Yesu alipoanza kupata contradiction ya mateso yanayokuja mbele yake, alisema si mapenzi yangu bali ya kwako yatendeke. Hawa ni watu ambao hata kama jambo la muuma kiasi gani, anasema hivi, Mungu, hata kama la niuma, ya kwako yatendeke. Unajua nini maana ya mtu kufanyia mabaya alafu sauti nakwambia ndani, lipiza jema, angalia hilo jema alafu mlipe yule mtu. Mwili nakwambia mtukane, alafu ndani unasikia sauti nakwambiaje, angalia jema mlipe. Mwili nakwambia mrudishie, alafu roho inakwambia no, mwambie Mungu akubariki, barikini wala msilaani. Anza kuliona tunda la Roho. Anza kuona tunda la Roho lafunuliwa wazi wazi. Tunaanza kuona upendo, utu wema, fadhili, uaminifu, uvumilivu. Ndio tuliona kwenye kanisa la kwanza wanachapwa fimbo kwa ajili ya jina la Yesu, lakini wanafurahi. Wangapi katikati ya changamoto ambao wanaweza kufurahi? Mume wako amekwambia kwamba malaya mkubwa, unaniambia unataka kanisani, kumbe unataka kulala na wanaume wako. Ukimaliza pale kuna asilimia kubwa mnaniambia hivi, niliumia sana mchungaji, nilikwambia naenda kwa malaya. Stage ya kwanza, yani roho wako mtakatifu yuko hapa. Lakini kama yamfika hapa, utaambia mume wako, Mungu akubariki mume wangu, nakupenda wewe ni mume wangu, na siendaki kwa malaya, naendaka kwa Mungu. Alafu akishakwambia unasemaje? Wonderful. Hata mitume wa kwanza walipitia haya. Unajisikia furaha na amani, sio kulia. Kuna mmoja aliniambia mume wake aliangalia picha yangu kwenye profile. Akabonyeza profile, akamwona kaka wa watu bonge la handsome ameshika mic namna hii. Alafu akaambia mke wake, ndo nataka kwa huyu. Naenda kusali kwa huyu mchungaji. Akasema nililia mchungaji. Ukupaswa kulia. Hesabuni kuwa ni furaha mkiangukia kwenye majaribu. Hawa ukiwaambia hivyo wanahesabu kuwa ni furaha. Hawalii. Akirudi jikoni anasemaje? Wow, ninakupenda Yesu. Na siku moja mume wangu atajua uko pamoja na mimi. Sifuatage malaya. Mimi siwatii moyo, nawaonyesha njia sahihi ya kufanikiwa kwenye maisha. Leo utamwambia Roho Mtakatifu nipeleke stage namba 4. Leo utaambia Roho Mtakatifu nipeleke ngazi namba 4. Ifike level ambayo Roho Mtakatifu akishusha mguu wako hivi chini kutoka kitandani, na wewe umeshuka unatembea. Sio Roho Mtakatifu anashusha mguu mmoja hivi, alafu unarudisha. Anashusha mguu tukaombe, unarudisha. Anashusha mguu unarudisha. No.
Nazungumzia watu ambao Roho Mtakatifu akamwambia, hey, napaswa kuomba hapa. Tayari wameamka. Shaka la bararara. Utaanza kuona vitu vizuri vinatokea kwenye maisha ya watu. Sema amen kwa ujasiri mwingi. Twende tuanze kusoma mstari wa 6. Hapo ndo pazuri sasa. Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Mstari wa 7. Basi nikisha kurudi, tazama kando ya ukingo wa mto. Hey, hey. Stage namba 4 na mambo yake. Mto usiovukika na mambo yake. Panaanza kutokea matukio kwenye maisha ya watu. Ukingo wa mto ilikuwako miti, palikuwa na miti mingi sana. Na kama kanisa palikuwa na washirika wengi sana. I love it. Alafu mstari wa 8 ndipo akaniambia maji haya, nataka uone hapo. Miti mingi maana yake ni matokeo makubwa kwenye maisha ya watu. Hawa watakaofika namba 4 wataanza kuamuru matokeo fulani makubwa makubwa kwenye maisha yao. Ndipo akaniambia mstari wa 8, maji haya yatatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka. Ikifika mto usiovukika, yale maji yamemtembea Roho Mtakatifu ndani ya mtu inakuwa ndo chanzo cha uponyaji. Hutakaa umwone mtu anaumwa, hutakaa umwone anaumwa, hutakaa umwambie na HIV, haiwezekani tena. Hutakaa umwambie iko kitu. 9, tena itakuwa hey, kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali takapofika mito hiyo kitaishi. Huyu mtu sasa, ile mito alionayo ndani ikigusa biashara yake inaishi. Ikigusa tu kinachokufa kinaishi. Maanake sasa hii mito imebeba nguvu ya uzima. Ndoa ambayo ilikuwa haiendi, ilikuwa imekufa, mito hii ikigusa ile ndoa inaishi. Hawa ndo wanawake ambao wanawarudisha waume zao kutoka kwa mawara, anamrudisha kama alivyo, kwa sababu mito hii itakapogusa ndoa, hata kama ilikuwa imekufa, itaishi. Kila kitakachoguswa na mito hiyo kitaishi. Naona vitu vinaishi kwenye maisha yako. Kama una imani sema amen kubwa. Naona kuna vitu vitaanza kuishi baada ya leo. Bwana, amen yako ni ndogo. Sema amen kubwa. Lord mandara bakosa. Kutakuwako na wingi mkubwa wa samaki. Hey, matokeo makubwa hayo. Kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote. Kila kitu, haisemi kila mtu, kila kitu. Biashara itaishi, mradi wako utaishi, ndoa itaishi, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Mstari wa 10, tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao. Naona Bwana analeta watu kwenye maisha yako. Tena Engedi mpaka Eneglaimu patakuwa na mahali pa kutandazia nyavu. Samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali kama samaki wa bahari wengi sana. Landa rabakosa rabashande rebakosa ligrahanda rabakosa. Mstari wa 12, na karibu na mto juu ya ukingo wake upande huu na upande huu utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hatanyauka wala matunda yake hatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi. Naona unakwenda level kwa level kila mwezi. Nisikize na washirika, Biblia imesema, sio mimi. Imesema patakuwa na matunda mapya kila, haijasema kila mwaka, imesema kila. Jiandae miezi 6 inayokuja utakuwa na matunda mapya kila mwezi. Sasa hapa tunaongea unabii. Tuna siku 21 za mfungo. Tulikuwa tuna program miezi yetu 6 iliyoko mbele yetu. Ninaona kwa nguvu za Roho Mtakatifu patakuwa na matokeo mapya kila mwezi. Mshirika wangu amini ili patakuwa na matokeo mapya kila mwezi. Utapanda level ya faida kwenye biashara yako kila mwezi. Utaona matokeo mapya kila mwezi. Ili neno la Bwana sasa. Ili neno la Bwana sasa. Utaanza kukutana na matokeo mapya kila mwezi. Unavyofunga mwezi unaingia mwezi mwingine, matokeo yatakuwa ni mapya. Wateja watakuwa ni wapya. Mzunguko utakuwa ni mpya. Fedha itakuwa na viwango vipya. Kama unaamini sema amen kubwa. Hajasema kila mwaka, imesema kila mwezi. Sema kila mwezi. Sema naona matunda mapya. Mwezi wa sita, mwezi wa 7. Sema naona matunda mapya. Mwezi wa 8. Tabiri, naona matunda mapya. Mwezi wa 9.
Tabiri, naona matunda mapya mwezi wa 10, naona matunda mapya mwezi wa 11, naona mambo mapya mwezi wa 12. Sema naingia na mambo mapya 2025. Hey, kila mwezi kuwa na washirika wapya kila mwezi. Tena sio washirika wapya, samaki wakubwa. Hey, so dagaa mande kopa libra imesema samaki wakubwa. Nakataa dagaa. Bwana Yesu hajasema dagaa, hajasema small fish, amesema big fish. Mahakimu watakuja, mawakili watakuja, madaktari watakuja. Big fish, big fish. Hey, big fish. Wewe ambaye ulikuwa unashika 10,000 10,000, kuna milioni, big fish. Ulikuwa unashika milioni, kuna milioni 10, big fish. Kwenye huduma ya uponyaji ulikuwa unaombea maumivu ya kichwa na katika kweli, na ulikuwa mwaminifu, ukiweka mkono kwa mtu anayeumwa kichwa anapona. Kuna big fish, kuna kansa kupona. Big fish. Sema samaki wakubwa. Weka mkono hivi, sema samaki wakubwa. Alala, sema aya balasha pa. Sema samaki wakubwa. Mambo sio hayo bwana. Samaki wakubwa. Dagaa waachie wengine. Dagaa na nyama. Unakula vimifupa na nyama vilivyokuwa na slim fish aliyekondeana, kwa unatafuna nyama na mifupa. Ila kuna big fish. Unajua kadiri samaki anavyozidi kuwa ndivyo ambavyo mifupa inapungua. Yaani maana yake kadiri matokeo yanazidi makubwa, matatizo yanakuwa. Kadiri ambavyo matokeo yanazidi kuwa makubwa ndio matatizo yanakuwa madogo. Dagaa kwa kweli. Mimi dagaa siwapendi kikweli. Nakulaga tu kwa sababu ni vitamin C. Ila wakija kwenye wale ambao ni kama kamkono changu, wana miiba wale. Miiba mitupu. Katikati miiba, pembeni miiba. Wakiendelea kukua hauwezi kumla mmoja tena. Lazima akatwe vipande vitatu. Unanyofoa tu, yaani kipande kimoja pap. Mimi ndo nawatakaga hao. Mimi sipendi matatizo mengi. Nataka wale ambao anachukua kanyama kale cheupe chote na kadubu. Mke wangu ndio mtaalamu wa yaani mke wangu ana hiyo kipawa. Unajua kula ni vipawa pia. Kibibilia anaweza kumchambua samaki mpaka kabaki mwiba mmoja moja. Mimi siwezi. Mimi nataka nichukue linyama lile. Cash. Sasa wakizidi kuwa wakubwa zaidi hautaona mwiba hata huu. Unapata steak moja tu naiwekea pale, inakauka, unaanza kula. Wewe uko kurupu gani? Mimi sipo kwa dagaa, far from me. Far from me. Sema matokeo makubwa. Sema kila mwezi matokeo makubwa. Sema kila mwezi matokeo makubwa. Sema aya, sema kila mwezi. Sema kila mwezi. Tabiri mpaka, sikiliza, mpaka miezi yako sitesikie. Sema kila mwezi matokeo makubwa. Sema kila mwezi matokeo makubwa. Kila mwezi matokeo makubwa. Kila mwezi matokeo makubwa. Sema matokeo yangu hayatapungua. Sema hayatapungua. Sema hayatapungua. Hayatapungua. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Kama una imani sema amen. Labashanda rabakosa. Kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu na matokeo yatakuwa matakatifu. Utapata matokeo mapya na yatakuongezea kasi ya kumpenda Mungu. Matokeo mapya yatakufanya upende ibada, yatakufanya upende maombi. Matokeo mapya yatakufanya umpende Mungu zaidi. Biblia inasema na matunda yake yatakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa ni dawa. Na matunda yake yatakuwa ni chakula. Maana haya matokeo yatakuja na majibu kwenye maeneo mbalimbali. Na matunda yake yatakuwa chakula, alafu majani yake yatakuwa dawa.
Kwa mtembeo wa Mungu utakaozaliwa kuanzia siku ya leo, utakuwa unafanya kazi maeneo mawili. Unakupa chakula, unakupa dawa. Unafanya malika sobrahanda. Chakula, dawa, chakula, dawa. Yaani hakuna mtu anaumwa nyumbani kwako alafu hela mnapata. Sikiliza, unajua yakiwa chakula peke yake, utapata chakula alafu siku mtoto akiugua huna hamu ya chakula au unakipeleka hospitalini. Lakini Mungu anaweza kufanya hivi, ukawa na mafanikio mazuri kiuchumi, alafu watoto hawaendi hospitalini. Mafanikio mazuri kiuchumi, hakuna nenda hospitalini. Mimi binafsi napenda, mimi napokea, mimi binafsi sijui kwako. Mimi binafsi napokea, mimi napokea, sijui kwako. Matokeo ambayo Mungu yatazaa miezi inayokuja mbele hayataenda hospitalini kununua dawa, yenyewe yatakuwa dawa. Hayataenda kukopa, yenyewe yatakopesha. Hayataombaomba, yatawasaidia wanaoombaomba. Kama unaamini sema amen. Two way. Yaani yanakupa chakula alafu ni dawa. Maanake afya. Kwa hiyo maanake nzuri ni kwamba haitakuwa hivi. Nisikilize, naomba nikwambie kitu. Mungu anakutoa kwenye level ya marejesho. Haiwezekani unapata faida, ukishika faida shilingi 50,000, marejesho ni 40,000. Hilo Mungu aliweke mbali na wewe. Ifike level ile 40,000 inaenda benki kwenye akiba, wala iende kumtibu mama yako anayeumwa, haitaenda kumtibu baba yako anayeumwa. Oh, hii ni miezi yetu 6 kutengeneza kesho ya baraka. Unapata 40,000 moja kwa moja inaenda kwenye malengo. 40,000, ukipata 100,000 inaenda kwenye nyumba, ukipata 200,000 inaongeza biashara. Kwa kazi yako inakuwa sio kupeleka marejesho kwa waliokukopesha. Biblia inasema utakopesha lakini utakopa wewe. Huo ndio urithi wa mtoto wa Mungu. Utawasaidia watu, hautasaidiwa wewe. Patakuwa na wingi wa samaki na patakuwa na watu wengi, miti mingi, patakuwa na watu wengi. Yaani maana yake nini mchungaji? Hakuna namna utaanguka. By the time ni kama unataka kuanguka, wewe nakwambiaje? Asi umekosa ile mtaji, nikuongezee hii hapa. Umekosa, sio anakukopesha nakupa. Kuna level Mungu anaweza kuifanya kwa maisha yako. Sio unakopeshwa, unapewa na watu. Kuhakikisha kwamba utakachokipata akiendi kwenye level ya marejesho. Yatakuwa ni chakula, yatakuwa ni akiba, yatakuwa ni chakula, yatakuwa ni afya, yatakuwa ni chakula, yatakuwa ni maendeleo. Mimi nazungumza manabii wa maisha yako, yatakuwa ni chakula. Yani hiyo fedha utakayoipata itakusaidia kula, alafu ya ziada itaenda kufanya maendeleo. Ya kula unapata. Mungu anampa mtu chakula, anampa mkate uwe chakula na mbegu ya kupanda. Kwa maanake Mungu hawezi akakupa tu chakula peke yake, anakupa na mbegu ya kupanda. Kwa hiyo Mungu hakupi kitu kimoja. Kwa hiyo nisikilize, miezi 6 inayokuja mbele ndio tunamaliza mfungo hivi. Kwa naomba niseme kitu kimoja na wewe ya kwamba miezi 6 inayokuja mbele yako utapata fedha kama chakula. Ndio nazungumza nabii. Alafu Mungu atakupa ya kuzidi. Ile ya kuzidi itakuwa akiba. Utapata fedha itakuwa chakula. Ile ya kuzidi itaenda kwenye maendeleo. Utapata fedha kama chakula. Ile ya kuzidi itafungua biashara mpya. Utapata fedha kama chakula. Ile ya kuzidi itafanyaje? Itanunua viwanja. Utapata fedha kama chakula, alafu ile ya kuzidi itakaa, wala haitaenda kutibu matatizo. Ninatabiri kwa jina la Yesu, wewe ndio maji yenyewe. Hayo maji yamegusa ukoo wenu, watu wa ukoo wenu wataishi. Wewe ndio maji yenyewe. Hayo maji yamegusa familia, watu wa familia yako wataishi. Wewe ndio maji yenyewe. Hayo maji yamegusa biashara, hiyo biashara itakufa. Wewe ndio maji yenyewe. Hayo maji yamegusa familia, hapata kuwa na magonjwa, hapata kuwa na ajali, pata kuwa na ajali, pata kuwa na uharibifu, pata kuwa na misiba. Kama unaamini sema amen. Haramashanda rabakotaraba rikaramashanda rabakos. Tayari nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Weka mikono yako mwili juu. Mwabudu Yesu kwa maana kinywa chako. Landa rabakosa. Rabalagada baragada bara. Wengine mnajaa Roho Mtakatifu. Viwango vyako vipande. Viwango vyako vipande. Nguvu za Mungu ziko juu yenu, unajua.
Tayari, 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 tayari. Nguvu za Roho Mtakatifu. Wanaume, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Tayari maji yameshamwagika. Oh, mto usioweza kuvukika. Akina mama wanaondoka na nguvu ya Mungu leo. Utaanza kuomba mpaka mume wako ataanza kuogopa. Wanaume mnaondoka na nguvu za Mungu leo. Utaanza kuomba kwa namna tofauti. Kila moja kwa namna yote ilifungua kinywa chako. Hata kama hujui kuomba, mwambie Mungu, naomba haya maji yatoke ndani yangu, yaanze kutiririka, yaanze kumwagika kila moja, kila moja, kila moja, kila moja. Alo, alo, tayari, tayari, mbona tayari, mbona tayari, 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 maji yako hapa tayari. Kila moja, fungua moyo wako, mbona tayari, tayari, viwango vyako vinapanda leo. Ye rikamanda raba shanda raba lagadabara rikanda rama shande rebrakatalaba. Ah, naona nguvu za Mungu. Mashemasi mkae vizuri, watu wanaanza kubebwa na nguvu za Mungu hapa. Hali ya shakandi ya suveda ebrosh katanderebo, nguvu za Mungu zikuguse. Touch, hey, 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 touch, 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 touch. My God, touch. Ninakomba rabalagadabara masakavarila angra seveleda embrovila katara balagada. Ah, naona maji yameachiliwa sasa, maji yameachiliwa. Unajisikia kucheka na kufurahi, tayari maji yameachiliwa. Uzito wa kuomba unaondolewa tayari, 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 tayari. Ambrovila kataraba. Hebu kwa dakika kama 5 kila mmoja jiachilie mbele za Bwana. Hey, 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 jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Unajua Roho Mtakatifu anataka umpe company kidogo. Unaweza kufungua kinywa chako kidogo. Rebo shataramande rebrokovala. Pokea, pokea nguvu za Roho Mtakatifu kuanzia nyuma. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Maisha yako yabadilike kuanzia leo. Rebo shataramanda rabakataraba. Kile ambacho ilikuwa kinakuzuia kuja kanisani, kile ambacho zile changamoto za kipepo ambazo zilikuwa zinakuzuia kuja kanisani, leo zinaachana na wewe. Rabakatalama shandaraba. Chochea unabii. Ah, hamjaanza kuomba bado, hamjaanza kuomba bado. Napandisha viwango vyako. Ulikuwa unaweza kuomba kwa sauti, siku hizi hauwezi kuomba kwa sauti. Siku hizi unamumunya maneno. Ah, viwango vyako vinapanda, viwango vyako vinapanda. Vijana wa kiume, ulikuwa unanena kwa lugha, siku hizi hauneni kwa lugha. Viwango vyako vinapanda, viwango vyako vinapanda, viwango vyako vinapanda. Napandisha viwango vyako leo. Rabababababa sekota embrovila kataraba. Hey! Mwingine anaweza kuwa na tabiri na kumwambia Bwana, biashara yangu itakuwa na wingi wa samaki, itakuwa na samaki wakubwa. Kuna mwingine unaweza kutabiri, tabiri, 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 tabiri. Oh, roho wa nabii yuko hapa, tabiri, prophesy. Hey, shapalande Ezekia kaparanda elegede baragada. Unawezaje kunyamaza? Unawezaje kunyamaza wakati roho wa Mungu yuko hapa? Oh, sheketetetete randa rabakatalabayanda rabakosa. Hey, prande kapaya jegi barahanda. Bubujiko la ndani ambalo adui liliondoa ndani yako linarudi, linarudi leo, linarudi. Ile bubujiko la ndani linarudi, bubujiko la ndani linarudi, ile furaha ya ndani ya wokovu inarudi, ile raha uliokuwa nayo ya kumpokea Yesu na iliondolewa na changamoto inarudi. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Rababababababa Embrovila katalamanda raba. Holy Ghost. Rekalamande rebrakalaba. Naona bubujiko linarudi. Shirika wangu moja, mjiachilie mbele za Bwana. Bubujiko linarudi ndani yako, linarudi, maisha mazoea yanaondoka. Unaanza kutembea kama mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Unaanza kutembea kama mtu aliyejaa nguvu za Mungu. Unaanza kutembea kama mtu aliyejaa uwezo wa Mungu. Oh, rakatatatata. Hey, kuna mwingine.
Anajisikia kurukaruka juu, ni nguvu za Mungu zinakubeba. Mpe ushirikiano Roho Mtakatifu. Kuna mwingine anajisikia kucheka, mpe jasi, jiachilie, wewe jiachilie, wewe jiachilie. Utaanza kuona nguvu za Mungu zinamhudumia kila mmoja. Talabakata mayande shekelebaya. Ah, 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 ah. Ehe. La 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 la. Ayakalama shandaraba. Reketelemezeventala brigada baranda rikanda rama shanda rabakota. Wewe haustahili matokeo ya aibu, wewe haustahili mambo ya aibu aibu. Unapomaliza mfungo huu unaondoka, si tu unaondoka ukiwa umebarikiwa, unaondoka na upako, unaondoka na nguvu ya Mungu. Wewe haustahili matokeo ya aibu aibu Bwana, hautasema kwa shuhuda za aibu aibu. Wewe haustahili mambo ya aibu aibu, wewe haustahili hayo. Pana utukufu Bwana aliuachilia na alikusudia kwa ajili ya maisha yako. Haya, mwinulie Bwana sauti yako na kumwambia Yesu, pandisha viwango vyangu. Unajua Mungu anataka watu wanyenyekevu ili awahudumie. Pandisha viwango vyangu. Mungu anataka watu ambao wanampa ushirikiano. Pandisha viwango vyangu. Mwambie pandisha viwango vyangu. Hey! Masakatala manda rabakata. Mashemasi, mwasaidia wale wenye watoto paradaga kuanzia nyuma. Naona watu mtembeo wa Mungu na afunika embrazika tove angazia. Wewe fumba macho yako, mwambie Bwana, pandisha viwango vyangu, pandisha viwango vyangu. Oh, imetosha na viwango vya kawaida. Rabababababa embrovila kataraba. Kuna kitu shetani alikuaminisha, alikuambia kwamba nimekuacha, alikuambia Mungu amekuacha, alikuambia Roho Mtakatifu amekuacha. Hajakuacha, anakudanganya. Roho wa Mungu hajakuacha, hajakuacha. Power of the Holy Ghost. Reketererere jandarabakosa. Ulirudi nyuma ukawacha wokovu, au ulifanya dhambi na shetani amekuwa akikwambia Roho wa Mungu amekuacha. Nasema hajakuacha, hajakuacha. Anakugeuza kuwa mtu mwingine, analeta ukurasa mwingine wa wewe kutembea na Mungu. Hautakuwa mtu wa mwilini tena. Nataka nione watu ambao wanaweza kung'ang'ania mambo ya rohoni. Baba, pandisha viwango vyangu. Ehe. Unajisikia kusimama, wewe fanya uwezavyo, lakini cha msingi omba. Unajisikia kurukaruka, fanya uwezavyo. Fanya kile ambacho nakisikia ndani, fanya kile ambacho nakifurahia. Rabababababa. Wewe ambao ulikuwa huwezi kunena kwa lugha, mwambie Mungu, nipe lugha mpya. Alafu unajaa kirahisi kabisa, yaani unajaa hapo hapo ulipo. Wewe ambao ulikuwa uneni kwa lugha, mwambie Yesu, naomba lugha mpya leo. Alafu fungua mdomo wako, utaanza kuinena hiyo lugha. Rabakatalagadabalagada. Pokea mito ya kutembea nawe miezi 6 bila kushuka na kupanda. Pokea mito ya kutembea nawe miezi 6. Pash. Oh, rikandaraba. Uchungu kwenye moyo wako, mito inatiririka ndani yako. Badala ya maumivu, mito inakuja, maji yake yataponyeka. Hata mashemasi omba, na wewe inakuhusu. Rabashanda rabakosa rikanda rabakata. Nakataa kutembea nikiwa mkavu. Watenda kazi na wewe omba, omba, omba. Oh, rikabashanda. Iwe ni kiongozi wa kanisa hili na wewe omba. Ile hali ya shetani kufunga mdomo wako baada ya dakika 20, unaomba dakika 20 unasikia mdomo umejifunga, huwezi kuendelea tena. Hiyo lazima iondoke, itazuia matokeo makubwa. Oh, nguvu za Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu, mafuta mabichi yanakuja juu yenu, neema mpya zinaachiliwa, neema mpya zinaachiliwa, familia zinapokea baraka ya Mungu. Hii miezi 6 ni miezi ya kutembea na shuhuda, ni miezi ya kuwa na shuhuda kila mwezi, ni miezi ya. Mtu mmoja nisaidie, mtu mmoja nisaidie kuondoka na wingu, kama vile wana wa Israeli walivyoondoka na wingu, walitembea na wingu, nao utaanza kutembea na wingu. Vile vitu ambavyo shetani amevizuia kwa muda mrefu, mimi nakwambia ni mto usiovukika, ni mto usiovukika. Hakuna kitu kitazuiliwa na shetani. Oh, huu ni muda wako.
Oparila handa rabakosa lekanda rabalagadaya shatande erikalamashanderebosata likarabashanderebosata. Haya, maisha yako yanabadilika. Haya, maisha yako yanabadilika, uchumi wako unabadilika. Wala usinyamaze, wala usinyamaze, wala usinyamaze, wala usinyamaze. Tengeneza ushuhuda huo. Ehe, ehe. Ile hali ya kurusha Jumapili, mara Jumapili hii upo, mara hii haupo, inamezwa na Roho Mtakatifu. Unabebwa na haya maji, kwa sababu Mungu anataka kuyabariki maisha yako. Oh, wewe ambaye ni bodaboda, Mungu anataka kupe pikipiki zako. Wewe ambaye unafanya biashara ndogo ndogo, Mungu anataka kupa biashara kubwa. Ayayayayaya. Hey, nguvu za Mungu zinaachiliwa na uponyaji unapita kwenye miili ya watu. Shaparanda kata. Hey, unakwenda level nyingine leo. Mimi ningetamani wewe uombe, ningetamani usiangalie majirani zako, ningetamani usiangalie watu wanaokuzunguka, ningetamani wewe uombe. Kuna kitu ni kama kinakuzuia bado, lakini hii mito nakubeba rasha. Hey, hapa tunatengeneza miezi yetu sita, miezi na Mungu, miezi ya kuona matokeo haya. Pokea upako, pokea upako, pokea upako, pako, pokea upako, pako mafuta, pokea mafuta mabichi, pako mafuta mabichi, pako mafuta mabichi. Kila mwezi utakuwa na shuhuda mpya, kila mwezi utakuwa na shuhuda mpya, kila mwezi utakuwa na shuhuda mpya. Hey! Ha! Kila mwezi utakuwa na shuhuda mpya, nasema kila mwezi utakuwa na shuhuda mpya. Rabababababa. Oh! Kila ambacho nakisikia ndani kiseme, kila ambacho nakisikia ndani kiachilie. Wanaume nawaombea Mungu awajaze Roho Mtakatifu. Akina baba mlioko kanisani, mnene kwa lugha mpya. Oh, wala sio lugha ya kishamba hii. Hii ni lugha ya mbinguni. Bwana Mungu awape ndimi, Mungu awape ndimi. Hivi navyoongea awape ndimi, Mungu awape ndimi. Oh, rikapashanda rabakata embrovila kataduve enkalabadia suvande. Pokea, pokea, pokea. Wewe ni moto kwenye familia yako, wewe ni moto kwenye ukoo wako, wewe ni moto kwenye mji wa Kahama. You are the fire. Unateketeza vitu vyenye uovu. Wewe ni moto unaochuja. Wewe ni moto, wewe ni moto. Unateketeza vyenye uovu, unainua vya Mungu. Unateketeza vyenye uovu, unainua vya Mungu. Wewe ni maji randa rabakata rabashanda. Wewe ndio uamsho wenyewe. Watakuona wewe, wataanza kuomba. Watakuona wewe, watamuona Mungu. Watakuona wewe, wataona mtembeo wa Mungu. Watakuona wewe. Haya ya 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 ya. Inua sauti yako. My God, my God, my God, my God. Yeah. Yeah. Wengine Mungu anaponya magonjwa. Rakatapaya reketele magadabaragata mandarabakosa. Roho Mtakatifu anapita kwenye damu yako, anasafisha hata kama ni HIV, anaiondoa. Unajua, anaiondoa, anaiondoa, anakupa ushuhuda mpya, anaifuta, ipo, unajua maji yake ataponyeka. Pokea, pokea, pokea. Randa rabakosa rikanda ramashanda e kapararagalagadabarara reketereba o rabashanda. Akina mama nasema familia yako ni mgumu. Randa kaprovila rikanda ramashanda reketenterevelege embrovila kataraba haya shaparila embrovila kataraba. Hebu endelea kumiminika upako Roho Mtakatifu kufunike. Haya ya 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 ya. Tuna miezi 6 mbele ya kutengeneza shuhuda. Oh, harabayanda rabakosa embrovila katarabaya engadabarila kota eketelevenderebaya ragada. Watoto endelea kuomba, na watoto endelea kuomba. Rabashanda raba, na mito ya maji ije juu yenu. Randa rabakosa erebalagadaba. Ninamwomba Mungu alete utofauti kwenye biashara yako, alete utofauti kwenye maisha yako. Vilivyokuwa vinakwama vinaanza kubebwa na Roho Mtakatifu, vinapelekwa, Vinaanza kwenda. Malengo yako ambayo hayakutimia miezi 6 iliyopita, hii miezi 6 ijayo na uona ushuhuda. Hey, maji yameshamwagika. Randa rabakatalabagadabalagadaba. Anakupeleka kwenye mapenzi yake, anakubeba mwenyewe. Randa rabakosa. Kuanzia leo haitakuwa shida kwako kutembea na Mungu, haitakuwa shida kwako kuyafanya mapenzi ya Mungu, haitakuwa shida kwako kumfuata Mungu, haitakuwa shida kwako kutembea na Mungu, haitakuwa shida kwako kuyatii mapenzi ya Mungu, haitakuwa shida kwako kutii maelekezo ya Roho Mtakatifu. Hai. My God, endelea kuomba usinyamaze. Yes, uende atamie kwa kitu, atamie kwa dakika chache. Tukiwa tunamalizia maombi, atamia, atamia. Hey, maisha yako kama yalivyo. Yes, endelea kuflow. Unapomaliza mfungo wa siku 21 utakuwa ndo mwanzo wa mifungo kwako. Utafunga bila shida. Kila wiki utakuwa kwenye mifungo na kwenye maombi mpaka mambo mazuri yamezaliwa kwenye maisha yako. Oh. Yani tosha. Ay, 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 ay. Na kuna watu na Mungu ananiambia Yesu amekuponya automatic. Uliingia hapo na shida fulani, Yesu anakuponya. Mandere brovalahande keprovila ragadabaletele masevon brigadaya landa rabakatala mazegobrevila rikanda ramashandererere lakatala manda rabakosara brigadaya malege shatala manda rabakoserere. Bado na unatamani kumpa Yesu maisha yako uokoke, sogea mbele chap chap. Wengine wanaoendelea kwamba wacheni, msiwa disturb. Mtu yote ambaye anaomba msimdisturb, mwache. Kama hujaokoka bado sogea mbele. Sogea mbele. Kama hujaokoka bado sogea mbele. Umekuja mahali hapa ni mgeni na umekuja uokoke, umpe Yesu maisha yako. Hiki ambacho kinaendelea kitakusaidia kama hujaokoka. Sogea mbele, sogea mbele. Na kama una mgeni na hajaokoka, msaidie, mkumbushe. Herabasonta angradeka. Hakuna namna Mungu atabadilisha maisha yako usipookoka na kumpa Yesu maisha yako. Labashandarabakos. Mlioko mbele, sema kwa sauti pamoja, nasema e Bwana Yesu. Sijawasikia, sema e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, ukalipa gharama kwa ajili yangu. Leo ninatubu na kugeuka. Leo ninatubu na kugeuka. Ninaanza kufuata leo kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu na kwa mwili wangu. Unisamehe dhambi zangu na unioshe kwa damu yako. Uwe kwangu leo Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba nimeokoka. Mimi ni mtoto wa Mungu. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Neema yako iwe Kudumu katika imani na asiwepo kurudi nyuma. Jesus name. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Unaweza kusimama. Pigia Yesu makofi kwa ajili yao. Wow. Mungu awabariki sana. Tutaona baada ya ibada. Hongera kwa kufanya maamuzi ya kuokoka. Naomba meza ya Bwana. Sina cha kukurudishia e Bwana. Kwa sauti moja, kwa praise and worship. Maishani mwangu umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sina cha Kanisa kwa pamoja, shia e Bwana, oh, kwa fadhili zako, oh, maishani mwangu umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Baba, asante kwa uaminifu wako. Nilikuwa anaumwa serious, nataka tumwamini Mungu serious, yaani mtu anaumwa serious kabisa, na japo popo, lakini kuna mtu kwenu anaumwa na unatamani apone. Hebu sogea mbele nikuone kidogo. Sasa mnisikilize maelekezo ya Roho Mtakatifu ambaye nayatoa. Ukiwa unashiriki meza ya Bwana, litaje jina lake, liseme fulani fulani, ninaposhiriki meza ya Bwana, nguvu iliyoko ndani ya chakula cha Bwana. Yesu aliwaambia msikichukue chakula cha watoto alafu mkawatupia mbwa. Alafu yule mwanamke Mkananayo akamwambia Bwana, hata mbwa ula makombo yanayoanguka kwenye meza za bwana zao. Alikuwa anamaanisha kitu gani? Focus yake haikuwa chakula, focus yake ilikuwa kilichoko ndani ya chakula. Nisikilize. Kama chakula kilikuwa kimewekwa kitu fulani ndani yake, hata kile kilichomwagika tunaafikiana kwamba kina kitu hicho hicho. Kwa hiyo manake focus yake ilikuwa ni kilichoko ndani ya chakula cha watoto, wala haikuwa ni chakula. Ndio maana nasema hivi, hata kilichoanguka ni kile kile, kina kile kitu. Kwa hiyo utakapokuwa unashiriki meza ya Bwana, utalitaja jina lake fulani, pokea kilichoko ndani ya chakula cha Bwana na ugonjwa unakuachia. Kwa utashiriki kwa niaba yake, afutasema jina lake. Ukiwa unakula mkate, hiyo ni ishara kwamba ule mwili ulipigwa kwa ajili ya huyo mtu. Yesu. Kwa kilichoko ndani ya chakula cha Bwana ambaye ni Yesu mwenyewe kitamgusa yule mtu. Utakaposema jina lake wakati unashiriki meza ya Bwana, nguvu ya Mungu itapita kama mshale, itamgusa. Alafu mwapigie simu baada ya ibada, kwa sababu ni hakika Yesu atawaponya. Mkakae. Weka mkando, mshikilie mkate wako mmoja namna hii. Sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa mwili wako. Sema, hiki ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya uzima wa ulimwengu, kwa ajili ya uzima wa roho yangu, kwa ajili ya uzima, kwani hamna sauti, kwa ajili ya uzima wa nafsi yangu, kwa ajili ya uzima wa mwili wangu, kwa ajili ya uzima wa kazi yangu, kwa ajili ya uzima wa ndoa yangu, kwa ajili ya uzima wa familia yangu, kwa ajili ya uzima wa ndugu walioungwa na maisha yangu. Ninaposhiriki, nashiriki uzima ulioko ndani yako kwa jina la Yesu. Unaweza kushiriki.
Chukua kikombe chako. Hii ni damu ya agano inayonena mema, ni kikombe cha baraka, maandiko yanasema. Rabashanda rabakosa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Mungu anaachilia nguvu ya ushindi ndani yako, kinyume na kila aina ya upinzani, iwe ni wa kibinadamu, wa kipepo, wa kishetani, wa kuzimu. Mungu anaachilia ushindi ndani yako. So na nguvu za Mungu za kuwasaidia watu wake kuishi maisha ya ushindi zinakuja juu yenu. Shika kikombe, sema e Bwana Yesu. Najua mna sauti na mna nguvu, sema e Bwana Yesu. Hii ni damu yako, ni damu ya agano jipya iliyobeba agano bora lenye ahadi bora. Ni damu ya baraka, ni damu itupayo ushindi dhidi ya kila hila za adui kinyume na maisha yetu. Kwa damu hii ninaendelea mbele, maisha yangu ya imani yanapanda viwango kwa jina la Yesu. Kwa damu hii nitamiliki juu ya uso wa nchi. Kwa damu hii sitakuwa mtu wa kawaida kwa jina la Yesu. Anza kushiriki damu. Kombo. Nguvu za Mungu ziko juu yenu. Msaidie huyo, msaidie huyo. Tayari nguvu za Mungu. Kuna wengine ndo nguvu za Mungu zimeshawagusa hivi. Olewa. Endelea kumshukuru Bwana, unaona nguvu za Mungu zinakuwa zinatembea karama shanda riga badaga. Na wale ambao ulikuwa unamwakilisha mtu anayeumwa, huo ugonjwa ndivyo ambavyo umeondoka. By the power of the Holy Ghost. Cash, touch Holy Spirit. Touch. Cash, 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 cash. Touch Holy Ghost. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana. Ndivyo ambapo nguvu ya Mungu imepita na imeenda huko. Rabakatatatatatatata. Hebu endelea kumshukuru Bwana kwa sauti nisikie. Rabashanda rabalagada. Hapa, mlete hapa. Mlete hapa. Endelea kuomba kwanza huko nyuma. Unataka nini? Leta mic. Hakuna kufanyaje? Aha. Wewe ni babu yake mfanyaje? Ah? Aha. Umesema nini? Endelea kuomba kanisa. Eh? Aje? Umesema nini? Babu yako umesema nini? Umesema nini? Unataka afe. Na huyo ndugu yake amefanyaje kwa maisha yake? Yule anayeumwa amemfanyaje? Eh?
Nilimfanya awe kilema mara ya kwanza.
Ulimfanya awe kilema, mnasikia haya maneno, ulimfanya awe kilema mara ya kwanza. Alafu
Jana alianguka na mti.
Na jana alianguka na mti. Unataka afe? Eh? Na kupiga kwa jina la Yesu. Na kupiga kwa jina la Yesu. Na kupiga kwa na kupiga. Machie, machie, machie. Na kupiga, na kupiga, na kupiga kwa jina la Yesu. Na ipiga madhabahu yako. Aya, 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 machie. Ay, ay, kai. Na kupiga kwa jina la Yesu. Na kupiga, kimbia. Kai, come out. Mbio, mbio, mbio. Na huo ugonjwa uliompandia huyo mtu. Huyo ameweka imani haswa. Yule anayeumwa maana yake tayari ameshapona kule alipo, sababu ameweka imani na imefanya kazi. Mshukuru Mungu kila moja. Mighty name of Jesus. Na ugonjwa umemwachia kwa nguvu iliyoko kwenye chakula cha Bwana. Yes, yes. Out completely. Toka jumla, toka jumla, toka jumla, toka jumla. Mighty name of Jesus.
Mighty name of Jesus. Imeshaisha hiyo. Mshukuru Bwana kwa sauti kila moja. Kila moja mshukuru Bwana kwa sauti. Kila moja. Na madhabahu yako na ilaani. Haitaishi tena. Haitawatesa watu wa nyumba hii. Na nisikilize, na huyu pia hautagusa maisha yake. Hautagusa maisha yake. Na huyu pia na kupiga. Loose you demonic altar. Huyu hamtamgusa. Huo ugonjwa hautamrudia yeye. Ni mshirika wangu huyo, haiwezekani. Na kuharibu kwa jina la Yesu. Napohesabu mara tatu utakuwa umeshaachilia familia yote kwa mara moja. Moja, aya mbili, tatu. Asante Yesu. Mshukuru Bwana Yesu, nikusikia ukimshukuru Bwana Yesu. Nikusikia ukimshukuru Bwana Yesu. Nikusikia ukimshukuru Bwana Yesu. Naomba uketi hapo ulipo. Glory be to God. Rava shandere bakose.